Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abul Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allah minha. Wa bisanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin as-Suyuti rahimahullah ta'ala wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasuli ra'aita al-munafiqina yasudduna 'anka sududa. Sadaqa Allahu al-azim. Tukiendelea na Suratu Nisa, Mwenyezi Mungu anasema wa idha qila lahum, pindi wakiambiwa wao, nani hao? Wanafiki hao, ta'alu ila ma anzala Allahu, njoni kijia kile ambacho amekiteremsha Mwenyezi Mungu, yani Qur'ani, wa ila rasuli, na njoni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ra'aita almunafiqina, utawaona wanafiki, yasudduna, wanakupa nyongo, yani yasudduna anka, wanakupa nyongo, wanakupuza. Sududa, kupa nyongo, yani kupuza. Wa idha qila lahum ta'alu, pindi pakisema kuambiwa wao, ta'alu, njoni, ila ma anzala Allah, kuyajia yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyateremsha, fil Qur'ani, katika Qur'ani, min al-hukmi, kutokana na hukumu, wa ila rasuli, njoni pia kwa Mtume za sallam, liyahkuma bainakum, ila apate kuhukumu kati yenu. Raaita almunafiqin, utawaona wanafiki, yasudduna anka, yuriduna anka, wanakupa nyongo, wanakupuuza, ila ghairika, kwenda kwa mwingine, sududa, kupa nyongo, yani kupuuza. Tayib, raaita almunafiqina, yani ra'yu basaria, yani kuona kwa macho hasa. Walmunafiqina na maf'ulu laha wa jumlatu yasudduna hal. Na qawluhu yu'ridun ashara bidhalika ila anna as-sadd huna bimaana al-i'rad, hi as-sadd hapa kwa maana irad, kupuza, kupanyongo yani. Fahuwa lazim, nayo ni fi'lu lazim, la bimaana al-man'i. Tayib, fakaifa idha asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsana wa tawfiqa. Fakaifa idha asabatuhum musiba, vipi kija kuwapata wao msiba, yani bima qaddamat, kwa kile ambacho wamekitanguliza, aidihi, mikono yao, thumma ja'uka, kisha wakakujia wewe, yahlifuna billahi, wakiapa kumwapia Mwenyezi Mungu, in aradna, kuwa hatukutaka sisi, illa ihsana wa tawfiqa, isipokuwa ni ihsanan, kwamba sulhu tu, wa tawfiqa, na tawfiqi, maana taalifan baina khasimaini, kama kuzoesha baina wagomvi wawili wapate kuzoeana, wasihasimiane wakafarikiana. Fakaifa, basi vipi, yasnaun, watafanyaje? Yani watafanya nini? Fakaifa yasnaun, watafanya nini? Idha asabatuhum musiba, pindi ukiwapata wao ukubatu, ikiwapata wao mateso, musibatu kwa maana mateso, ukubatun, pindi akiwapata wao mateso, watafanyaje? Watafanya nini? Bima qaddamat aydihim, kwa kile ambacho imetanguliza mikono yao, minal kufri, kutokana na kufuru, wal maasi, na maasi, ay ayaqdiruna ala al-iradi wal firari minha, hivi wanaweza kupanyongwa na kukimbia na hayo mateso? Wao wakiambiwa njoni, njoni kile ambacho mkisikilize ambacho mkiteremsha Mwenyezi Mungu kutokana na hukumu katika ile Qur'ani, njoni kwa Mtume na salama, atawahukumu nyinyi kwa mujibu wa kitabu kinavyosema cha Qur'ani.
Wao wanakupa nyongo, wanakupuza wewe. Sasa ikiwa wanafanya hali mambo hayo, Mwenyezi Mungu anasema fa kaifa, basi itakuwaje? Fa kaifa yani yasnaun, watafanya vipi? Man watafanyaje? Idha asabatuhum musiba, pindi ikiwapata wao mateso, bima qaddamat aydihim, kwa kile ambacho kimetanguliza mikono yao min alkufri, kutokana na kufuru, wal maasi, na maasi, ay ayaqdiruna ala al-iradi wal firari minha, hivi wanaweza kupanyongo kupuza na kukimbia kwa kimbia mateso? La, jawabu yake hawezi. Maana istifhamu inkari na tawbihi kwamba hawawezi. Na anasema pa qawlu kaifa yasihu an takuna maf'ulan, inasihi kwamba ni maf'ul, maana yasnauna kaifa, watafanya vipi? Ndio ikaja kama maf'ul limahdhufi taqdiruhu yasnaun, kaitia Jalaluddin Suyuti ndio fi'lu iliyo nasibisha fa kaifa kwamba ni maf'ul kama qaddarahu al-mufassir, kama alivyokadiria mtu nani mufassir Jalaluddin Suyuti. Wayasihu an takuna khabaran limahdhufi taqdiruhu san'uhum, na inasihi pia kwamba ni habari ya an takuna khabaru al-mahdhuf, huwa ni habari ya kilichoondoshwa, yani taqdiruhu san'uhum kaifa, vipi itakuwa maana kitendo chao kitakuwaje? Tayib, basi itakapowajia wao musibatun, yani ukubatu, mateso. Na haya mateso haya kunakuwajia wao ajilatun, ima kwa njia haraka hapa duniani, au ajilatun, au kwa akhera. Na kauluhu la, aliposema la, anasema hadha huwa jawabu listifham, hii ni jawabu la istifham ya kaifa. Thumma jauka, kisha wakujia wewe, ai ahlul munafiqi, hawa watu wanafiki hawa, ya'tadiruna ilayka, wanataka udhuru kwako, wayasturuna ala anfusihim an-nifaq, na wanastiri kwenye nafsi zao ile nifaq, wanaficha kwamba wao si wanafiki. Wayahtamilu, na inawezekana inapelekea annahum, kwamba hawa wanafiki jau, walikuja mutalibina bidamihi, kutaka damu ya yule mtu aliyouawa na Sayyidina Umar, yule aliyogombana na Myahudi. Sayyidina Umar akasema baada ya kuambiwa na yule Myahudi, bwana, sisi tumetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akatuhukumu kwamba haki ni kwangu mimi, lakini sasa huyu kataka tuje kwako. Sayyidina Umar akauliza, ni kweli anaposema hivyo? Naam. Akamwambia basi ningojeni kidogo. Alipotoka ndo akamua. Sasa wanataka kulipiza ile damu, kwa nini kauawa mtu wangu? Wakaja kwa nasema wayahtamilu, na kuna ihtimali inapelekea, inawezekana annahum ja'u, wamekuja mutalibina bidami, wataka damu ya mtu wao kuuliwa na Sayyidina Umar, muthbitina islama, wao wanathibitisha kwamba huyu mtu alikuwa ni Muislamu bwana, na wao ni wanafiki, na Mwenyezi Mungu anafichua yale yalikuwa ndani ya nyoyo zao. Muthbitina islamu, wanathibitisha Uislamu wake mtu huyu, kumbe ni mnafiki. Walaula hadhihi alaya, na lau sio hii aya hii kushuka hii, na rubama iktasa min Umar, Sayyidina Umar angetoza kisasi, na sio kushuka hii aya, angeambiwa kaua mtu na mtu anadai yeye ni Muislamu, kumbe ni munafiki. Lakini aya ndio imefichua kwamba hawa ni wanafiki, kwa hivyo hakuna kutozwa kisasi. Ni sababu gani angetozwa kisasi min Umar, kwa Sayyidina Umar? Liadami albayina ala kufri munafiq, kwa sababu kuna ushahidi juu ya kwamba mtu huyu ni mnafiki. Vipi utatoa ushahidi kwamba huyu mnafiki? Kama sasa hivi hapa sema fulani mnafiki, toa ushahidi wako, huna ushahidi. Hizi ni alama zimo ndani ya moyo, ajuaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kamwambia Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, wewe huwajui hao, sisi ndio tunawajua. Kisha ndio akajulishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume baada ya kujua na yeye akamjulisha mtu mmoja katika masahaba zake ambaye Hudhaifa ibn al-Yamani. Huyu ni sahibi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sahibi sirri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil munafiqin. Huyu ni sahaba Mtume sallam alompa siri kuhusu wanafiki tu, fulani mnafiki, fulani mnafiki, fulani mnafiki. Ndio maana na kuna mwingine alikuwa ni sahibi sirri Rasulillah sallam fi baiti, kama Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Huyu alikuwa ni msiri wa Mtume sallam kwa mambo yake ya kinyumbani, amwambie mtu yote isipokuwa Abdullah bin Mas'ud. Kwa hivyo huyu Hudhaifa bin Yamani, Sayyidina Umar akamnyatia nyatia, akamwambia bwana, hebu niambie Mimi ni mnafiki mimi? Akamwambia mimi siwezi kuitoa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja kwamba Sayyidina Umar kabashiriwa pepo. Hatari ya unafiki, yani unafiki ni hatari, huwezi kujitakasa mtu kabisa. Hatujijui nafsi zetu ziko vipi. Mtu hufanya vitu kwa wakati mwingine, mtu kila mtu asema huyu mnafiki hasa, haya anafanya mnafiki mambo kama haya. Sasa lakini huwezi kukata haya mambo yako ndani ya moyo. Kwa hivyo kumwambia mwenzio mnafiki ni makosa makubwa, kumwambia mwenzio mushriki ni makosa makubwa, kumwambia mwenzio kafiri ni makosa. Labda alifanya jambo la kufuru wazi kabisa, kakufuru, bali masala mbali, au afanya shirki wazi kabisa, hakuna mjadala juu ya shirki kama hiyo, pale masala mbali. Lakini mtu bora bora ambia mnafiki mkubwa. Hey, kuna watu wanapenda kulitumia neno hili, na hususan mambo ya family haya, ndugu ndugu hawa, kunuka hata mtu ajinabia anaweza kuwa mnafiki mkubwa, sema tu uongo tu. Mnafiki, hili neno la unafiki hili tulichukulia hadhari kweli kweli, hakuna ajuaye isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa zimewekwa alama za mtu mnafiki, kama alivyosema Mtume sallam, ayatul munafiqi thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha ahdatha kadhaba, kila anapozungumza anasema uongo, kazi yake mtu mnafiki. Na wa idha utumina khana, akiaminiwa anafanya khiana mnafiki. Amana hii ipeleke kwa fulani, ataipunguza au ataibadilisha, maana yeye kaipenda, pengine naye kapewa, atachukua yeye ile ambayo hajaipenda ampelekee huyo aliyoambiwa ampelekee. Khiana, na khiana ni mlango mbaya kweli kweli, hatari. Mtu akiwa na khiana huwa haaminiki tena, kwa sababu ule khiana yake. Na la tatu, wa idha wa idha waada akhlafa, akitoa ahadi ana khalifu, akitoa ahadi ana khalifu. Basi tufanye hivi, nitakufanyia kitu kadha kadha, alafu ana khalifu, nitakufanyia hivi kadha, alafu ana khalifu. Ingawa ina maneno mengi katika kutoa ahadi na kukhalifu. Na nyingine hadithi riwaya nyingine, akigombana pia ugomvi wake unakuwa mkubwa. Mzozo kama wa Mashariki ya Kati haumaliziki. Umefahamu? Mzozo kama wa Mashariki ya Kati haumaliziki mpaka leo hujamalizika. Toka tunafumbua macho sisi ni umri tena wetu sisi, mzozo wa Palestina. Basi Muislamu alama kama hizi ajiepushe nazo kadri ya uwezo wake, asimtizame wenzake, atizame nafsi yake bwana. Kila mtu aangalie nafsi yake. Sitaki kumtazama, ajitizame wewe, rabbi rabbi nafsi, kila mtu atazame nafsi yake. Basi ukifanya hivyo utaokoka. Lakini utakutazama mtu mwingine alafu itakase nafsi yako, utaharibikiwa. Akaendelea kusema thumma jauka, kisha wakakujia wewe, matufu ala yasudduna, hii imeatifia kwenye ile yasuddun. Kisha wakakujia wewe, yahlifuna billahi, wakiapa kumwambia Mwenyezi Mungu, wallahi in aradna, in manake ma aradna, hatukutaka tuyakusudia, bil muhakama ila ghairika, kwenda kutaka hukumu kwa wengine sio kwa wewe, naye ni yule Ka'b bin Ashraf. Hatukutaka sisi illa ihsan, isipokuwa tunataka kwa njia gani? Sulha, kwa njia sulhu. Illa ihsanan, isipokuwa kwa maana ni sulhan, kwa njia sulhu, wa tawfiqan, na tawfiq yani taalifan baina al-khasmain, ili kuwazoesha wapate kuzoeana wagomvi, uondoke ule ugomvi kati yao. Bitaqribi fil hukmi, bitaqribi fil hukmi, hai atasahuli fil hukmi, yani kutaka hukumu iwe sahali, isiwe na matatizo kwao. Kan ya'mala, kan yu'mala sulha, kama ikafanywa sulhu, wa biqasmi almudda'a bihi baina alkhasmaini, kama ikafanywa sulhu, ule ugomvi ule haki inajulikana sasa iko kwa fulani, lakini kwa vile wao ni wanafiki hawataki ile haki. Ndio kama pale ilikuwa haki kwa Myahudi, sasa kupelekana kwa mtu ambaye Ka'b ibn al-Ashraf, nini makusudio? Ipatikane sulhu, kisha igawanywe ile kinachodaiwa kile, na fil hali mnafiki sio haki yake, igaiwe baina ya yule Myahudi na yeye. Hilo ndio kusudio lao. Ndio wanasema in aradna, yani ma aradna, sisi hatukutaka tujakusudia bil muhakama ila ghairika, kutaka hukumu hii kwenda kwa mtu mwingine asiyekuwa wewe, yani anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa ihsana, isipokuwa kwa sulhu tu, tunataka sulhu wa tawfiqan, anamdanganya Mtume sana wa tawfiqan, na tawfiqan taalifa baina al-khasimain, yani kuzoesha baina ya wagomvi wawili wapate kusikilizana, basi tena na ugomvi. Bitaqribi fil hukmi, yani bitaqribi nini maana yake? Qawluhu bitaqribi ay atasahuli, Atasahuli fil hukmi, kufanya usahali katika ile hukumu ile, maana mwenye haki asipewe haki yake, ndio usahali wenyewe. Kayumala sulha, ikafanywa sulhu, wa yuqsama almudda'a bi, na kigaiwe kile kinachodaiwa, baina alkhasimaini, baina wagomvi wawili, na filhali ni haki ya mtu mmoja tu. Sasa haya mambo haya hufanywa mpaka leo hivi kwenye mahakama hizi majaji wanafanya mambo hawa, watakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataulizwa hukumu zao zote walizozihukumu hizi. Unajua binadamu pale akitoka roho unakuja ile mtandao wake wote toka kubalika kwake, anauona kwa njia ya haraka kabisa kila alilofanya. Ajabu hiyo ndio Mwenyezi Mungu atokea mbele pazia kuzito kabisa. Pale anatoka roho tu, yote yote aliyofanya yanampitia pale kwenye pazia pale kwenye shasha, kama pesa zinahesabiwa kwenye mashine kwa njia haraka, basi ni hesabu yake papa anaiona. Sasa anaona oh, kama akafanya kheri basi anaiona pepo ile pale kwake, kama akafanya shari anaona moto ule unamngojea. Haya ndio mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman shaa falyumin waman shaa falyakfur, lakini ajue mtu atakwenda kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, ulaika naam, yani bitaqribi fi alhukm duna alhamli ala murri alhaq, pasina kuchukua juu ya uchungu wa haki. Wanataka wao basi kwa njia usahali wamekwenda kwa asiyekuwa Mtume salam ili hukumu nyepesi pite hukumu ya kurahisisha wapate kukusanishwa na haki igaiwe iende huku na huku. Kumbe haki ya mtu mmoja vipi igaiwe huku na huku? Tayib, ulaika hawe alladhina ambao ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, nasikia maneno haya, anawajua Mwenyezi Mungu aliyokuwa ndani ya nyoyo zao. Hizi habari za wanafiki hizi zimo ndani ya nyoyo zao, si wao wenyewe. Wao wenyewe Mwenyezi Mungu katoa tu alama zao kutaka kuwajua hawa wanafiki. Sura nzima kaishusha Mwenyezi Mungu, sura Munafiqun inaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, idha ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Unaona maneno anamwambia Mtume sallam, wakikujia wanafiki hao wanataka kutoa shahada kushuhudia kwamba wao yashhadu, idha ja'aka almunafiquna qalu nashhadu annaka rasulullah, tunashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wallahu ya'lamu, wallahu ya'lamu an
Innal munafiqina lakadhibun.
hapana, wallahu ya'lamu annaka la rasuluhu innal munafiqina, hapana, anasema idha ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu annaka la rasul wallahu ya'lamu innaka, sio wallahu ya'lamu innaka, naam, wallahu ya'lamu hii alima, wallahu ya'lamu innaka la rasulu, hii alima na masrufati zake hizi kitangulia ikija hii inna inakuja kwa kasiri inna au qala inna, basi wallahu ya'lamu innaka la rasulu, Mwenyezi Mungu anajua kwamba wewe ni mtume wake. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, Mwenyezi Mungu anashuhudia hasa kwamba hawa manafiki ni waongo. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah, wanatumia mayamini yao, ndo haya wakija kwa Mtume sallam wanaapa, ndio hii aya imesema hapa, yahlifuna billahi. Hiyo ndio katika alama za unafiki. Mwanzo anatanguliza yamini, unafahamu? Mwanzo anatanguliza wallahi. Ukishamuona mtu anatanguliza yamini, basi kuwa na hadhari naye kwanza, mtazame uzuri na habari zake. Kweli yamini limesudiwa wakati mwingine kutilia habari mkazo, kwamba mtu apate. Mtume katumia sasa, walladhi ba'athani min haqq walladhi la ilaha ghairu walladhi nafsi biyadi, kaapa sana Mtume sallam, lakini kwamba kila anasema anasema kwa mazingatio kwa yule anayesema naye pale, azingatie kwamba anapiwa kiapo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hawa katika jambo lao kubwa ni kiapo, ittakhadhu aymanahum junnatan, wanafanya maamini yao kama ndio kinga yao. Fasaddu an sabilillahi innahum sa'a ma kanu ya'malun dhalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun, wakawa wameamini kisha wamekufuru, kisha Mwenyezi Mungu akawapiga muhuri katika nyoyo zao. Fahum la yafqahun, nafikiri wao hatafahamu kama shapigwa muhuri, wanaendelea na vitimbi vyao, kila lisemwalo linawatia wasiwasi. Sasa Leo imeteremka nini habari kutoka mbinguni? Wahkabapata. Kiendelea ile aya Mwenyezi Mungu ni sura kwamba wa idha ra'aitahum, anamwambia Mtume sallam, wa idha ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum, ukiwaona hawa wanafiki miili yao itakupendezesha wewe, yani utapenda watu wako maridadi, wamevalia vizuri kabisa. Tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim, wakizungumza sasa basi, oho, utapenda kusikiliza maneno yao. Watu wanaofasaha maudari kudanganya watu, ndio maana yake, sio hodari kumdanganya mtu, mtu akadanganyika. Anadanganywa mtu na heshima zake, anadanganywa mtu mkubwa, ikiwa ni mheshimiwa na anadanganywa. Shekhe mawali wanabutuka nao watu kama wanawajua tu basi. Hata maulama waliokuwa na akili zao basi wanabutukia tu kama wanafasaha kuzungumza. Yaqulu tasma' liqawlihim kaannahum khushubu musannada, utafikiri labda magogo miti imepangwa kuzuri namna walivyojipanga na kuzungumza katika vikao vyao. Kaannahum khushubu musannada yahsabuna kulla sayhatin alayhim. Sasa katika maradhi makubwa waliopata, kila liloshuka kutoka mbinguni wanajua kwamba limeshukia wao. Sasa yahsabuna kulla sayhatin alayhim humul aduwu, hao ni maadui. Fahdharuhum, wachukulie hadhari, anna yufakun, yani umepondoka hao vibaya watu hao. Alafu akaendelea kusema mbele, wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Wa idha qila lahum, akisema kwamba njoni atakutakieni msamaha mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa sallallahu alaihi wasallam, lawaw ru'usahum, vichwa vyao wanageuza, hawataki kusikia kabisa mambo kama hayo. Wasudduna hum mustakbirun, na wanajizuilia na huku wanafanya kiburi, na filhali wanafanya kiburi. Hao ndio wanafiki. Akiendelea kusema sawaun alaihim, Mwenyezi Mungu kishajua na kishapiga muhuri. Sasa anamwambia Mtume sallam, sawaun alaihim, sawa sawa hawa juu yao, astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Shapigwa muhuri, wasamehe watu wao, wamekwenda na maji. Sawa sawa, umewatakia istighfari na kutakiwa istighfari na Mtume sallam ni jambo la kukubaliwa tu, lakini Mtume zamani kishapewa kaikuwa bango. Hawa wewe watakie istighfari, usiwatakie istighfari. Lan yaghfir Allahu lahum, lan harfu nafi wa istiqbal, harfu nafi wa nasb wa istiqbal, ni harfu ambayo inakanya na inafanya ile fi'lu inakuja mbele, ina fataha, imenasibishwa na kwamba inaleta maana ya mbele, sio litabidi. Kuna madhehebu wanasema litabidi, lali sio litabidi, istiqbali tu basi, sio kwamba milele. Wanasema hivyo kwa sababu wana malengo yao huko kwenye aya nyingine. Kwa hiyo hii kuonesha kwamba hawa wanafiki ni watu wabaya, Mwenyezi Mungu hawasamehi. Na kama mtu ana sifa unafiki akarudi kwa Mungu atamsamehe. Kama wanafiki wengine wamerudi nyuma, wamewacha unafiki, wakawa alafu wazuri katika Uislamu. Hasa na katika jamii yetu kwamba mtu kapambika na sifa unafiki akajishtukia mwenyewe, mimi haya nafanya haya sina kweli. Kwa sababu gani? Unafiki ni kuficha imani, kwamba imani ndani ya moyo wake kumbe ni uongo, dhahiri yake anaonyesha yeye ni muumini, lakini moyoni kumbe si muumini. Sasa anajijua yeye mwenyewe na vituko vyake, ana uwezo wa kurudi kwa Mungu, Mungu atamsamehe, asikate tamaa kwenda kumbe wanafiki ni hukumu zao ni hizi. Akirudi kwa Mungu, Mungu atampokea subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anakubali toba. Tena toba Mwenyezi Mungu ina maajabu, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika, inasema nini aya ya Mwenyezi Mungu? Illa man taba wa amana wa illa man taba wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin. Tazama mambo ya Mungu, anasema hawe Mwenyezi Mungu hubadilisha maovu yao akayafanya mema, sio anawasamehe yale maovu basi, alafu akawa sasa anasubiri wafanye mema. Yale maovu Mwenyezi Mungu anayabadilisha anayafanya mema. Kwa hivyo tauba ni kitu muhimu sana. Mtu akurudi kwa Mwenyezi Mungu kila aina ya makosa, yawe makubwa yawe madogo, akitubia kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni anakubali toba, na ni waadi huo, kaika agizo, wala halifu Mwenyezi Mungu waadi wake, hendi kinyume na waadi wake. Sasa ulaika alladhina, hawe alladhina ambao kwamba ya'lamu Allahu ma fi qulubi. Tumeacha kueleza suratul Munafiqin mpaka mwisho, mtu afuatilie tafsiri ziko nyingi sasa, ataona mtu ni sifa za wanafiki.
Ulaika hawe alladhina ambao ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, Mwenyezi Mungu anajua yaliyomo ndani ya nyoyo zao, mina nifaqi, kutokana na unafiki, wa kidhbihim, na uongo wao, fi udhrihim, katika udhuru wao. Yaani hawa ni watu waongo, wanapenda kutumia viapo, wanapenda kumdanganya Mtume sallam, wanaona Mtume labda kama mtu wa kawaida tu, wanamchezea. Na yote hii ni fitna ya Mayahudi, ndio wanaowafanya wanafiki wakapata kichwa hizi. Mayahudi ndio wameatia nguvu barabara kuukoleza huu unafiki. Fa'arid anhum, Mtume sana anaambia wape nyongo, wapuze, bisafi, kwa kuwasamehe. Waidhhum, lakini wape mawaidha, yani khawifhum min Allah, wahofishe Mwenyezi Mungu, waambie Mwenyezi Mungu mkali wa adhabu. Waqul lahum, na waambie wao, fi shani anfusihim, katika jambo la nafsi yao, qawlan baligha, waambie kauli yenye kwenda mno, yenye kuathiri, itawaathiri wao. Na Mtume sallam, kama mtu hajaathirika na maneno ya Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam uso kwa uso, ataathirika na maneno ya nani tena? Basi anaambiwa waambie hao fihim, ana waqul lahum fi anfusihim, yani waambie katika nafsi zao, yani fi shani anfusihim, katika jambo la nafsi yao, waambie qawlan baligha, kauli ambayo inakwenda mno, muathira, yenye kuathiri, fihim, kwao, ay usjuruhum, wakemee, liyarji'u an kufrihim, ili wapate kurudi kuacha ule ukafiri. Qawluhu fa'arid anhum ay wala taqtulhum, usiwaue. Wa hadha qabla al-amri bi ikhrajihim, na hii kabla ya amri kutolewa kwao, wa katlihim, na kuuawa kwao. Fi jawabi shart muqaddar. Naam, idha kana halum kadhalika fa'arid an qabuli udhrihim, iko hali ndio basi wape nyongo katika kukubali udhuru wao, wapuze. Na fi shani anfusihim, yani fi haqiha, wa huwa yani haki zaidi nafsi zao, wa man tawat alayhi, na yale ambayo yamekusanya juu ya mambo kama hayo. Wayahtamilu, kuna ihtimali inayopelekea anna almaana khaliyan bihim laysa ma'ahum ghayruhum, yani kaa nao faragha watu hao, wasikilize kisha waonye, waambie maonyo peke yao, wasiwe na watu wengine, wakichanganyika na watu wengine itakuwa tabu. Peke yao wahofishe Mwenyezi Mungu, huenda wakarudi. Liyarji'u, wakapata kurejea, ay la'allahu an yatarattaba dhalika rujuhum amma hum alayhi, kutoka katika ile jambo ambalo wao wanalo jambo kama hilo. Tayib, wama arsalna min rasulin, hatukutuma sisi kumtuma mjumbe yoyote illa liyutaa, isipokuwa kwamba atiiwe, watu wamtii mjumbe kama yule. Fima yaamuru bih, katika yale ambayo mjumbe kama yule, mtume kama yule anaamrisha mambo kama hayo, wa yahkum, na anahukumu. Hawa watu inakuwa ni lazima wamtii na wakubali amri zake na wafuate hukumu zake biidhnillahi, na huyo mtume aliyotumwa ni biamrihi, kwa amri ya Mwenyezi Mungu, la liyusa, lakini sio kama kaletwa aasiwe yule mjumbe, wa yukhalaf, na watu wamwendee kinyume. Aya inaendelea bado hiyo eh? Aya imekwisha. Hii tuko katikati haya, sio? Naam. Walau annahum, na lao hakika wao, idh dhalamu anfusahum, wakati wao wamezidhulumu nafsi zao, jauka, wamekujia wewe, wastaghfarullaha, wakamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, wastaghfara lahumur rasulu, wakamtaka msamaha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawatakia msamaha Mtume sallam, wastaghfara lahumur rasulu, na Mtume sallam akawatakia msamaha, lawajadu llaha, watu hao wangemkuta Mwenyezi Mungu, wangempata Mwenyezi Mungu tawaban, mwenye kukubali toba, rahiman, mwenye huruma sana. Tayib. Naam. Wama arsalna min rasulin, hatukutumiliza kwa mtume yoyote illa liyutaa, isipokuwa kwamba atiiwe. Fil mudhari majhuli, watu wamtii yule mtume, atiiwe yule mtume. Fima yaamuru bih, katika yale ambayo anaamrishwa kwa mambo kama hayo, wa yahkum, na katika ambayo anayoyahukumu. Tayib. Biidhnillah, lakini kwa amri, biamrihi, kwa amri ya Mwenyezi Mungu. La liyusa, sio kwamba watu wa muasi, wa yukhalafu, na mwendee kinyume. Walau annahum, na lao hakika wao, Idh dhalamu anfusahum, wakati wamedhulumu nafsi zao, bitahakumihim ila taghuti, kwa kutaka hukumu kwao kumwendea yule taghuti, naye nini? Ka'b ibn al-Ashraf, kumwendea Ka'b ibn al-Ashraf, bitahakumihim ila taghuti, kutaka hukumu kwao, hukumu ile kumwendea yule taghuti, naye ni Ka'b ibn al-Ashraf. Ndio wamedhulumu nafsi zao kwenda kwa yule, wasiende kwa Mtume sallam. Basi jauka, wakakujia wewe, ai taibina, hali kwenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu, wenye kutubia. Wastaghfirullaha, wakamtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Wastaghfara lahumur rasul, na Mtume sallam akawatakia msamaha watu hao. Fihi iltifatu min anil khitabi tafkhiman lishanihi, hii ni khitab ambayo kutoka na imekuwa iltifati anil khitab, kawacha kwa kutubia, sasa imetumika ghaib kama watu ambao wanazungumzwa. Walau annahum, na huko nyuma ilikuwa fa kaifa idha asabtum musiba, vipi ikiwa mmepata umekupateni nyinyi asabatum. Naam, hii mbali hii aliwazungumzia hii, sijui katoka wapi kueleza kwamba ilikuwa ni ya khitab. Ili mradi hapa anasema fi iltifatu anil khitab, hii ni iltifatu kutokana na khitab, tafkhiman lishani, kwa sababu ya kulivimbisha jambo lake, kulifanya kubwa. Katia kwenye hashia ay wahaku wastaghfarta lahum, manake fastaghfirullaha fastaghfarta lahum, na wewe mtume ukawatakia istighfari, lakini Mwenyezi Mungu hakuileta kwa njia ya khitab, kaileta kwa njia ya ghaib, akasema wastaghfara lahumur rasulu, na mtume akawatakia msamaha watu wao. Ndio anasema fihi iltifatun anil khitabi tafhiman nishani, hii ni iltifati, kugeuka, kuzunguka, kuacha kutoa khitabu, mtume Mwenyezi Mungu kumkhutubia mtume wake, tafhiman nishani, kwa sababu kulivimbisha jambo lake. Lawajadu llaha, basi wangempata Mwenyezi Mungu tawaban alaihim, mwenye kuwakubalia toba juu yao, rahiman bihim, mwenye kuwasikitikia, kuwaonea huruma. Fastaghfirullaha, wakamtaka Mwenyezi Mungu tauba, ay bitawbati wal ikhlas, tauba na ikhlas, kumtakasa Mwenyezi Mungu. Kaulu wastaghfara lahum rasul ay samahum, mtume akawasamehe, wa afa anhum, na akawasamehe, wa talaba lahum almaghfira, na mtume pia akawatakia msamaha, liannahu taallaqa bihim haqqan, kwa kuwa imefungamana kwa watu wale haki mbili, haqqun lillahi, kuna haki ya Mwenyezi Mungu, wa haqqun li rasulihi, na haki ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo aya hii wanazuoni wanasema hii wanaitumia sana, hata ukienda kwenye mzuru mtume sallallahu alaihi wasallam unatanguliza aya hii, walau annahum idh zalamu anfusahum jauka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasulu lawajadu llaha tawwaban rahima. Ndio ile kasida inasema Imam Haddad, ya sayyidi ya Rasulullah ya man lahu aljahu inda Allah innal musii'ina qad ja'u li dhanbi yastaghfiruna Allah, yani watu wanatawassali na Mtume sallam, ya sayyidi ya Rasulullah ya man lahu aljahu inda Allah, mwenye cheo mbele ya Mwenyezi Mungu, innal musii'ina qad ja'uk, hakika waliokosea wamekujia wewe, yastaghfiruna Allah, wanamtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mbedwi, kuna mtu mmoja akaenda kwenye kaburi la Mtume sallam, akawa akatoa mashairi yake, anasema hii kasida zinasomwa sana sasa hivi kwenye sala baada ya sala tarawih. Anasema inaanza vipi ile kasida? Ya khaira man dufinat fi tubbi a'dhumuhu fataba min tibihinna alqa'u wal akamu. Alafu ikasema nini beti ya pili? Nafsi fida'u liqabri anta sakinuhu fihi alafafu waljudu walkaramu. Mtu kaja pale akasema beti zake mbili, kuna pale kuna mtu amelala, nafikiri alikuwa Imamu Ahmad bin Hanbali kama sijakosea, akapitikiwa na usingizi, kamuona yule mtu, alafu akapitikiwa na usingizi Imam Ahmad bin Hanbali. Yule mtu baada ya kusema neno yale akaondoka. Baada ya kuondoka yule Imam Ahmad bin Hanbali akamwota Mtume sallam, akamwambia, mwambie huyo mtu alikuja hapa, mbashirie kwamba amekufuriwa dhambi zake kwa kuzitoa beti mbili hizi.
Anasema ubeti wa kwanza unasema nini? Ndio kaida yangu hiyo. Nizitaka vitu kama hivi mara vinanipotea. Anasema ya khaira man dufinat fi tibri a'dhumu, ewe mbora uliozikwa. Ya khaira man dufinat fi turbi a'dhumu, iliyozikwa katika mchanga mifupa yake. Fataba min tibihinna alqa'u wal akamu, ikawa nzuri kwa sababu ya mifupa ile kuzikwa pale, ile ardhi iliyokuwa pale, wal akamu na milima yote ikawa mizuri kwa sababu ya mtume kuzikwa pale Madina sallallahu alaihi wasallam. Alafu akaendelea kusema nafsi fidau liqabri anta sakinu, nimetoa fidia nafsi yangu mimi katika kaburi ambayo wewe ndio mwenye kukaa ndani ya kaburi hilo. Fihi alafafu wa fihi jud wal karam, ndani ya kaburi hiyo sasa hivi kuna alafafu, kupatikana mtu akaweza kuzuiliwa asipate kuingia kwenye makosa, kufanya makosa. Waljudu, na pia kuna kupewa, kukirimiwa, mtu akapewa judu wal karamu. Judu maana upaji kupewa, na karamu pia maana kukirimiwa. Alafu kuna wengine wakiendeleza hizo abiyati, wakiendeleza anta shafiu, anta shafiu, anta alhabibu alladhi turja shafa'atuhu inda almaqami, inda almaqami idha alkhalqu tasdahimu. Alafu anta shafiu, anta shafiu turja shafa'atuhu inda surati idha mazallat alqadamu, mpaka mwisho. Beti hizi mtu asisome katika nyiradi zinasoma baada ya salati tarawih, tunatawasal nazo kwa kusoma na kiitikia kile cha ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi alkarami. Inapatikana kumsalia Mtume sallam, inapatikana pia na sisi kutaka istighfari, kumsamaha kwa Mwenyezi Mungu mpaka akafika mwisho akasema laulaka ma khuliqa shamsu wala qamaru wala samau wala lahu wala qamaru. Oho, wanasema hii ni shirki kubwa hii. Ndio msingombo kwamba si Mtume sallam, Mtume ndio kaja ndio vitu vikamilike. Ingekuwa kuna mambo mengine, maana Mtume ndio wa mwisho sallam. Kwa hivyo mambo yote yaliyokuwa yatangulie ili Mtume sallam aje na ujumbe wake, watu wajue kwamba huyu ni kweli kaja na habari zote zikueleza. Mwisho akamalizia akasema wasahibaka fala ansahuma abadan minni ilayhim salamu wasahibaka fala ansahuma wasahibaka fala ansahu. Kamalizia kasida hiyo mwisho, wameongeza wengine vitukio vingine ni hizi abiati zobakia. Naam, wasahibaka fala ansaha minhuma wasahibaka fala ansahuma minni salamu alayhi majara alqalamu. Kamalizia kitu kama hivyo. Kwa hivyo kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wowote watu wanaweza kutawasal naye na kupitia kwa Mtume watu watake shafaa wasamehewe na Mwenyezi Mungu kwa kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kwamba amekufa amekwisha, bado tunaweza kutumia nafasi hii, watu wakatumia kama hiyo kasida iliyotoka Imam Haddad ya Sayyidi ya Rasulullah mpaka mwisho. Kwa hivyo hii aya inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya kazi mpaka hivi sasa katika watu kutaka msamaha wasamehewe. Wakitawasal na Mtume sallam watalipata hilo. Ikiwa ukimtolea salamu anaitikia salamu, Mwenyezi Mungu anairudisha roho yake. Umefahamu eh? Na hizi habari zipo ndani ya hadithi za Mtume sallam. Inataka watu ni kusoma. Kuna watu ndani ya makaburi wamekaa wakifanya mema watu wao wanafurahika, na wakifanya maovu watoto wao, watu wao, Mwenyezi Mungu amewapa nafasi, wanamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi waondoshe hao katika majanga kama haya watu makaburini. Je, mitume alayhi salatu wasalam, kuna watu wanafanya habari kubwa ndani ya makaburi. Mtu akitaka mambo kama yamo ndani ya An-Nusus Saliha, kitabu cha Al-Habib alikuja hapa mufti wa Kenya Al-Habib Ahmad Badawi hafidhahullah wa ra'ahu. Habari hizi zipo ndani, tena zinatokana na hadithi zilizokuwa sahihi. Kwa hivyo tuweke na itikadi nzuri, tukae na itikadi nzuri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ana cheo kikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba sisi tukitaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu tupitie kwake huyu bwana. Muda hata kama tunaona kwamba amefariki, lakini huyu bwana ana nafasi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe shafaa yake tukiwa hapa duniani, tupate shafaa yake tukiwa makaburini, tupate shafaa yake tukiwa siku ya Kiyama, tupate shafaa yake mpaka ndani ya pepo. Mwenyezi Mungu kwa nafasi huyu Mtume sallam kuwatakia shafaa watu wapandishwe daraja. Mtu shangia ndani ya pepo pia apandishwe daraja.
Mwenyezi Mungu atuwafikie kila lenye kheri, atuepushie kila lenye shari. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.